Hali gani mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea zaidi kuhusiana na masuala yahusuyo uzalendo lakini na ukuu wa Mwafrika. Karibu sana. Siku ya leo tutakuwa tunaongelea kuhusiana na wanafunzi halisi wa Magufuli. Wanafunzi halisi wa Magufuli au wanafunzi halisi wa Magufuli ni nani? Ni mimi na wewe wote tunaokubaliana na falsafa za mfalme wetu Mheshimiwa John Joseph Magufuli. Ninaomba kuintroduce kitu fulani hapa ambacho kuanzia sasa tutakuwa tutakiita DOM Battalion. DOM Battalion. Kirefu chake cha DOM ni Disciples of Magufuli Battalion, kikosi kazi cha kuyaenzi na kuyatekeleza yote kwa maneno na vitendo aliyoyaacha au aliyotuachia General Kamanda mfalme wetu John Joseph Magufuli. Kwa hiyo sasa sisi kama wanafunzi watiifu kwa masta wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, shujaa wetu, mkombozi wetu, kama mfano kama alikataa dhana ya korona kuwa ni dhana ya ajabu mno mno, na sisi wanafunzi wake tuko radhi kuikataa hii dhana. Ndio maana anasema katika ukuu wa Mwafrika, Magufuli kama Magufuli hajafa, no, roho yake iko. Yaani wakitegemea kuwa amekufa katika ukuu wa Mwafrika, tunasema Magufuli hajafa na roho yake bado iko. Hapa naongelea katika ukuu wa Mwafrika. Kwa hiyo sisi ni wanafunzi, na sisi wanafunzi hawa tutafuata kama jinsi ilivyokuwa dhana ya Mheshimiwa John Joseph Magufuli. Kwa hiyo hiyo itakuwa iko imekaa namna hiyo kwa wote ambao mnaendelea kunifuatilia hapa kwamba sisi wote ni wazalendo, lakini wazalendo wanafunzi haswa haswa wanafunzi wa Magufuli. Tunakumbuka kwa ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad kabla hajaondoka duniani, siku 8 kabla ya kuondoka duniani, alisema hivi: nitakapoondoka kizazi cha tatu baada yangu kitakuwa sio mimi. Ndio maneno aliyoyaongea Mtume Muhammad wakati anaondoka duniani. Lakini kwa Wakristo wanaelewa, Mtume Paulo katika kitabu cha Matendo ya Mitume aliongea akasema, nitakapoondoka ninajua wako watu ambao ni mbwa mwitu, na hao mbwa mwitu watakuja kutaka kulivuruga kundi. Kwa hiyo kadhalika hata sisi hapa tunajua kabisa mfalme wetu alivyoondoka kuna mbwa mwitu wanaotaka kutuvuruga, na kutuonyesha kuwa mfalme wetu alikuwa ni mtu mbaya, ila wao ndio watu wazuri. Kwa ndo maana hapa sasa nimetambulisha hii Disciples of Magufuli Battalion, yaani kikosi kazi ambacho kikosi kazi hichi ni cha kuyaenzi yote na kuyaishi yote ambayo mheshimiwa wetu, rais wetu, mpendwa wetu, mfalme wetu, kiongozi wetu, shujaa wetu na mkombozi wetu aliyetumwa kutukomboa kutoka kwenye fikra mbaya dhidi ya kuamini wazungu, aliyetumwa kuja kutukomboa. Ni jambo la muhimu sana hili. Ndio maana nimekuja kwako leo mzalendo mwenzangu, ambaye mimi na wewe nataka tuungane wote kwa pamoja, tukijua kabisa kuwa sisi ni wanafunzi, tena wanafunzi bora wa Mheshimiwa John Joseph Magufuli. Ni jambo hili ambalo nataka kuliangalia vizuri hapa. Lakini wakati huo huo nimesema hapa dhana ambayo mfalme wetu au master wetu, kuanzia leo tutakuwa tunamuita master, ni mfalme, ni master, ni shujaa, ni mkombozi, ni kiongozi, vyovyote vile. Lakini katika hii sisi katika kuwa wanafunzi wake wa zile falsafa zake za Mheshimiwa Magufuli za kumtaka kumkomboa mtu mweusi, sisi katika zile falsafa zake. Sasa leo hii nataka kuangalia dhana ambayo mheshimiwa wetu aliikataa, shujaa wetu aliikataa kuhusiana na corona. Hii ikiwa ni pamoja na mabarakoa, ikiwa ni pamoja na chanjo na lockdown. Vitu ambavyo alisema kwamba hatutaweka lockdown, hakuna cha lockdown wala babu yake lockdown wala bibi yake lockdown. Kwa nini? Kwa sababu mwalimu wetu huyu, master wetu, alijua michezo ya wazungu, huwa wazungu wana michezo ya namna gani.
Alijua michezo ya wazungu katika kumfanya mtu mweusi afikie hapo alipofikia, kwa sababu mpaka sasa tumekwama au tumefikishwa hapa tulipofikishwa, sio sisi, no, ni wazungu ndio waliotufikisha hapa. Kwa alielewa michezo ya maadui zetu kwamba hawa wanacheza michezo ya namna gani, wanacheza michezo michafu. Kwa ndio maana akasema kwamba hakuna lockdown, hakuna sijui haya mambo ya mabarakoa kuagiza nje. Okay, Wizara ya Afya ya Tanzania imeagiza watu waweze kuvaa barakoa, lakini mfalme wetu alisema barakoa hata ukivaa, vaa barakoa ambayo umeitengeneza mwenyewe. Hata kuna video fulani nilikuwa nimeiweka hapa kwenye IBM channel, ukiingia hapa utaweza kuitafuta. Ile nimesema baba yetu alitukataza kuvaa hizi barakoa za nje. Kuna watu wamefanyia utafiti, ni watu zaidi ya wawili wamefanya utafiti, wakachukua maji na hizi barakoa za nje. Baada ya kuchukua maji na kuchukua kamera kuzoom, kinachotoka kwenye hizo barakoa ni minyoo. Kwa maana kwamba wamekusudia kwamba utakapoivaa ile barakoa, hasa hizi za nje, utakapoivaa ile barakoa, kwa sababu pumzi yako ina joto, na ikiwa na joto, yani hauwezi ukapumua pumzi ikatoka nje, ni kwamba ile pumzi inarudi ndani. Kwa hiyo automatic unawaamsha wale minyoo, wale wadudu ambao hatujui hata hao maadui wamewaweka kwa sababu gani. Na nchi zilizoongoza kuvaa barakoa ndizo nchi zilizo watu wamekufa sana sana kuliko nchi ambazo zilikuwa hazivai barakoa. Kwa hiyo unagundua hapa kuna dhana ya ajabu sana. Ndio maana nikasema no, tunachokiangalia hapa ni kumwangalia mfalme wetu Magufuli, ni kuangalia sisi hapa ni wanafunzi wa Magufuli. Na sifa mojawapo ya mwanafunzi ni mwaminifu mpaka kufa kile anachokiamini kuhusiana na master wake. Ndio maana ya kutambulisha hii DOM Battalion, au kifupi tunaweza tukasema DOM Battalion, lakini wote tunajua tu kabisa DOM Battalion ni Disciples of Magufuli Battalion. Yaani ni kikosi kazi cha wanafunzi wa Magufuli waliofundishwa na waliojifunza kutoka kwa mfalme wetu ambaye ni Magufuli. Mojawapo ya jambo ambalo tunajifunza kutokea kwa mfalme wetu Magufuli ni kwamba yeye kama baba alikuwa anataka watoto kama watoto tuweze kujitawala, yani manake watu weusi tuweze kujitawala. Yeye alikuwa ni baba kwetu sisi watu weusi. Kama wewe hakuhusu wewe, hatujali sisi, kwa sababu baba sio lazima awe baba wa wote. No, kila mtu ana baba yake. Hata mimi nina baba yangu mzee Mwakilembe pale. Yani ndivyo hivyo. Haya, tukiingia kwenye mambo ya rohoni, kila mtu ana baba yake wa kiroho, vivyo hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba we baba yako yuko wrong au, no. Hata kama haijalishi we haumtambui huyu kama baba, it's okay, ni wewe kama wewe. Kwa hiyo wacha tuseme hivyo kwamba hiyo iko namna hiyo. Kwa hiyo leo hii tunapoangalia kama baba alitaka sisi kama watu weusi tuweze kujitawala sisi wenyewe bila kutegemea msaada wa mtu mwingine, tusimame sisi kama sisi bila kutegemea misaada kutoka nje, bila kwenda kukopa mikopo kutokea nje. Ndio maana nikasema hiyo ndio tunayotakiwa kuienzi sisi tukiwa kama wanafunzi waaminifu kwa master wetu au kwa kiongozi wetu na mwalimu wetu. Na tunapoongelea wanafunzi jaribu kuimagine zile Chinese movies, zile movie za Kichina. Hebu jaribu kuimagine master anapokuwa na mwanafunzi wake, yule mwanafunzi hata umwekee kisu hapa shingoni, atakuwa, alafu muambie hebu acha kumkiri huyu kama master wako, atakuambia hiyo ni jambo ambalo halitawezekana. Ndicho ninachokiongelea hapa, sisi kama wanafunzi chini ya mheshimiwa wetu hayati John Joseph Magufuli. Hayupo, lakini tunaamini yupo. Kabisa tunaamini yupo. Kwa hiyo ndio maana sasa tunataka kuangalia hapa mwalimu wetu alichokuwa amekiongea, alisema kwamba sisi ndio matajiri tunaotakiwa. Muhimu sana hii point. Sisi ndio matajiri tunaotakiwa kuwakopesha watu wengine wale wa nje au kuwapa misaada wao, sio wao kutupa misaada sisi. Ndio kauli ambazo tulizipata kutoka kwa mwalimu wetu. Kwa hiyo mtu mwingine anapotaka kuja kutugeuza moyo au kutugeuza fikra na kumuonyesha kuwa huyu kiongozi alikuwa ni kiongozi mbaya, huyo hatumuelewi. Ndio maana nikasema sifa ya mwanafunzi yuko tayari kwa lolote. Yaani sisi kama wanafunzi wa Magufuli, wewe ukijaribu kuenda kinyume na kile Magufuli alichokuwa amekiongea au alichokuwa amekifanya, kama wengine wanavyokosoa miradi ambayo Magufuli alikuwa anaifanya, sisi kama wanafunzi waaminifu kwa mwalimu wetu ambaye ni Magufuli, sisi hatutakuelewa hata kidogo. Kwa hiyo na I hope Hawa wana Dom Battalion watakuwa wananielewa, yani Disciples of Magufuli Battalion. Ndio hilo jina nimeamua tulichague hilo. Sisi kama wazalendo tutakuwa tunajiita hivyo, Dom Battalion. Tutakuwa tunajua hiyo ni kodi ya Disciples of Magufuli Battalion, kikosi kazi cha wanafunzi waaminifu na watiifu kwa Magufuli. Ndio maana hasa hiyo maana yangu. Lakini mfalme wetu huyu Magufuli alikataza safari za nje kwa sababu alikuwa anataka tuijenge nchi yetu. Na hapa nitaomba kurelate na mifano fulani ya kwenye Biblia. Kwenye mifano ya Biblia nafikiri watu wote tutakuwa tunajua kuhusiana na Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani katika kuijenga nchi ambayo alikuwa ameachiwa na baba yake, alikuwa ni Daudi. Alitaka ile nchi aijenge kwa namna ambayo watu wakae ndani ya nchi wasitoke nje ya nchi. Kwa hiyo akawaamuru kwamba yeyote atakayetoka nje ya nchi nitamuua. Jamani, mimi naongelea mambo ya Biblia, nimeingia kwenye neno la Mungu kwa sababu mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Naongelea mambo ya Biblia, siongelei mambo ya mtu mwingine. Labda nikupe huo ushahidi kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, wa Kwanza sura ya pili mstari kuanzia wa 36. Wafalme wa Pili, amini, Wafalme wa Kwanza sura ya pili mstari kuanzia wa 36. Biblia inasema hivi: tena mfalme ambaye sasa ni Sulemani akatuma watu akamwita Shimei akamwambia, ujijengee nyumba humu Yerusalemu, ukae ndani yake, wala usitoke humo kwenda mahali popote. Hiyo anapiga stop safari za nje, maana lazima tujenge nchi. 37 anasema, kwa kuwa siku ile ya kutoka kwako na kuvuka kijito Kidron, ujue hakika ya kwamba kufa utakufa, damu yako itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe. Naye Shimei akamwambia mfalme, neno hili ni jema, kama alivyosema bwana wangu mfalme, ndivyo atakavyofanya mtumwa wako. Basi Shimei akakaa Yerusalemu siku nyingi. Tunajua wengi sana mfalme wetu aliposema kwamba hakuna kutoka nje, walikuwa wanasema hivi, wanafanya hivi, yaani kwa maana kwamba mfalme aishi milele, hatutatoka nje kama neno lake lilivyo. Kitu hapa nataka ukiangalie vizuri zaidi. Okay, niende mstari wa 40. Anasema Shimei akaondoka akatandika punda wake. No, 39. Anasema ikawa miaka mitatu. Kumbuka baada ya miaka hii mitatu ikawa miaka mitatu ilipokwisha, watumwa wawili wa Shimei wakatoroka kwenda kwa Akishi mwana wa Maaka mfalme wa Gath. Angalia, huyu ni mfalme mwingine wa nchi nyingine ya pembeni hapo. Anaitwa nani? Anaitwa Akishi, ambaye Sulemani aliwaambia wasitoke hata kwenda nchi ya jirani. Anasema mfalme wa Gathi wakamwambia Shimei wakasema, angalia watumwa wako wako huko Gathi. Shimei akaondoka akatandika punda wake akaenda Gathi kwa Akishi ili kuwatafuta watumwa wake. Akaenda Shimei akawaleta watumwa wake toka Gathi. Kumbuka amekiuka neno la nani? Neno la mfalme. 41. Naye Sulemani akaambiwa ya kwamba Shimei alikuwa ametoka Yerusalemu kwenda Gathi na kurudi. Basi mfalme akatuma watu akamwita Shimei akamwambia, je, sikukuapisha kwa Bwana na kukushuhudia kusema siku ile ya kutoka kwako ukienda mahali popote ujue hakika ya kwamba kufa utakufa, nawe ukaniambia neno hilo nililolisikia ni jema? Mbona basi ukushika kiapo cha Bwana na amri niliyokuagiza? Tena mfalme akamwambia Shimei, umejua uovu wako uliouona moyoni mwako uliomtenda Daudi baba yangu, basi kwa hiyo Bwana atakurudishia uovu wako. Okay, 45 inasema, ila mfalme Sulemani atakuwa amebarikiwa na kiti cha enzi cha Daudi kitathibitika mbele za Bwana hata milele. Basi mfalme akamwamuru Benaya mwana wa Yehoyada, naye akatoka akampiga hata akafa, nao ufalme ukawa imara mkononi mwa Sulemani. Okay, nachokiangalia hapa ni nini mpendwa wangu au mwana Dom Battalion? Ndo kodi yetu hiyo, tutakuja tumeianzisha hapa. Tunachokiangalia hapa hasa ni nini? Ni hii ambayo mfalme Sulemani alikataa watu wasitoke safari za nje. Lakini kuna mtu hapa ametoka anaenda kwa nchi ya jirani hapa. Kwa sababu iko wazi, amesema nchi ya Agithi.
Iko wazi hapo, na mfalme alikataa kwa sababu alitaka kuijenga nchi yake na nchi yake ijengwe, na kweli alifanikiwa. Sulemani, wasomaji wazuri wa Biblia wanajua alifanikiwa, aliijenga Yerusalemu, na inasemekana kwamba wakati wa Sulemani, wakati wa utawala wa Sulemani, dhahabu ndo zilikuwa zinatumika kama pesa na pesa zilikuwa kama mawe tu. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume ameijenga nchi kwa damu na jasho, amekusanya kodi kweli kweli, yaani kodi ilikusanywa haswa ili nchi iweze kujengwa na nchi ikajengeka kweli kweli. Na baada ya kujengeka nchi, Sulemani akaondoka. Kama tujuavyo, binadamu haishi milele kama mfalme wetu alivyoondoka. Na Sulemani alipoondoka tu, fujo zikaanza. Akaingia mtoto wake huyo anaitwa Rehoboamu. Alipoingia Rehoboamu, fujo zikaanzia hapo. Baba yake amenunua merikebu kwa kodi za wananchi. Rehoboamu anachukua hizo merikebu akaanza kufanya urafiki na nchi za jirani. Mwenye akili na wafikiri utakuwa unanielewa vizuri zaidi. Akaanza kufanya urafiki na nchi za jirani, anachukua merikebu za baba yake kwenda kwenye hizo nchi za jirani, kwenda kuweka mahusiano na wafalme wengine wa nchi za jirani na pale Yerusalemu. Majirani ambao walikuwa ni adui wa baba yake, yeye anachukua merikebu kwenda huko kufanya urafiki na hao maadui wa baba zake. Pesa hazina iko, yaani mfalme Sulemani ameacha hazina ya kutosha, dhahabu za kutosha zipo. Kwa hiyo Rehoboamu akaanza kuwafanyia na rafiki zake sikukuu, na hivi akiwaita kwenye karamu, pesa ipo, tumia. Hajui baba alipambana kiasi gani kwa jasho kuanza kuzitafuta hizo mali, lakini yeye anachokiangalia hapo au anachokiona hapo yeye ni kutumia hizo mali, na akazitumia kweli kweli, na mali zikatumika haswa. Ehe. Na baada ya mali kutumika na amefanya urafiki na hawa waliokuwa ni maadui wa baba yake, akimshutumu baba yake alikuwa ni mtu mbaya, hataki kushirikiano na hawa nini, hizi nchi za hawa majirani na nini. Matokeo yake kilichokuja kutokea kikawa ni kitu kingine ambacho ni cha ajabu sana sana sana. Kilichokuja kutokea, ufalme ule ulikuja kuanguka mikononi mwa Rehoboamu. Baba ambaye alikuwa ni Sulemani alikataa safari za nje. Alipokuja Rehoboamu akaruhusu safari za nje, na alipoziruhusu safari za nje, ndipo hapo watumishi wa serikali yake ile, huyu Rehoboamu, walipoanza kutoka nje, ndio kukapatikana mpaka vibaraka walioenda huko. Walipoenda wakaenda kuwaleta maadui kuja kuivamia nini? Kuja kuivamia Israeli. Bwana asifiwe sana. Hili ni neno la Bwana. Niko nahubiri neno la Bwana, mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe. Naomba nikusomee mstari mmoja hapa. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 14 mstari wa 25 mpaka wa 28. Rehoboamu hakujali mali ambayo baba yake ameitafuta, ameihangaikia kwa jasho. Katika huo ufalme kulikuwa hamna merikebu. Sulemani alinunua merikebu, akaziweka, akazipanga. Rehoboamu alipoingia hajui babake amenunua hizo merikebu. Hizo merikebu ndo anazitumia huyu nani, Rehoboamu kwenda wapi? Kwenda kwenye nchi za jirani, kwenda kufanya urafiki na wale wafalme ambao walikuwa ni maadui wa baba yake. Yaani yeye anaona kama Dingi alikosea. Dingi kwa nini hakuwa na ushirikiano na hawa majirani zetu? Na katika kufanya urafiki hivyo akaruhusu safari za nje, na baada ya kuruhusu hizo safari za nje za watumishi, hao watumishi ndio walioenda, walipoenda huko nje wakaenda kwenye nchi za mabeberu. Walipotoka huko kwenye nchi za mabeberu wakaleta maadui ndani. Ndio mstari huu unakusomea kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 14 mstari wa 25 mpaka 28. Inasema, ikawa mwaka wa tano wa mfalme Rehoboamu, yaani tangu babake alipokufa huyu Sulemani. Sasa mwaka wa tano wa huyu mtawala mwingine aliyeingia, aliyekuja kuruhusu safari za nje ambazo babake alizikataza, na aliwahi kuua mtu kwa sababu ametoka safari ya nje.
Aliyekuja kutumia merikebu za baba yake kwenda mataifa ya jirani kwenda kupatana na maadui wa baba zake. Sasa kwenye mwaka wa 5 wa utawala wake, Biblia inasema hivi: katika mwaka wa 5 wa mfalme Rehoboamu akapanda Shishaki mfalme wa Misri juu ya Yerusalemu. Si umeruhusu, umefungua milango. Mstari wa 26, akazichukua hazina za nyumba ya Bwana na hazina za nyumba ya mfalme, akazichukua zote, akazichukua pia ngao zote za dhahabu alizozifanya Suleiman. Angalia muziki hapo ulipo ulivyo. Yeroboamu yeye hajui, haelewi chochote. Baba alipambana namna gani, alikusanya kodi namna gani, wananchi walilia namna gani ili aijenge nchi iweze kujitegemea, isitegemee misaada kutoka huko kwa watu wengine. Lakini Rehoboamu ameingia, amekuta hazina imejaa, haina shida, merikebu zipo, amenunua baba, ziko nyingi tu, ndo anazitumia hizo kwenda nchi za nje, na huko nchi za nje, nchi za majirani, kupatana na maadui waliokuwa ni maadui wa baba yake, pasina kuelewa. Baada ya kupatana na hao maadui sasa ndio akaja mfalme wa Misri anaitwa Shishaki. Akaja akachukua vyote na hazina zote. Angalia yani alipochukua hivi mpaka kwenye nyumba ya Bwana. Nafikiri Wakristo watakuwa wananielewa tukisema hivi, lile hekalu la Suleiman ambalo wanasema nyumba ya Bwana. Biblia inasema Yeroboamu akakosa nini cha kufanya? Rehoboamu akakosa nini cha kufanya? Angalia mstari wa 27. Anasema mfalme Rehoboamu akafanya ngao za shaba mahali pake. Angalia ngao alizokuwa ametengeneza baba yake zilikuwa ni za dhahabu. Na dhahabu ndio madini yako ghali zaidi. Lakini kwa sababu waliruhusu ushirika kuchukua merikebu kwenda kupatana na maadui wa baba yake, au maadui wakaja wakavamia wakachukua hizo ngao za dhahabu na hazina ya nyumba ya mfalme. Nikisema hazina ya nyumba ya mfalme, nafikiri unanielewa wewe mwana Dom Battalion, utakuwa unanielewa vizuri. Sina haja ya kufafanua sana. Kaenda wakachukua mpaka hazina ya mfalme aliyokuwa ameikusanya kwa jasho na damu. Baba Sulemani amekusanya mali hiyo kwa jasho la damu. Lakini mtoto alivyoingia akaona dingi alikuwa anazingua huyu. Ngoja mimi nichukue meli niende huku tukapatane na hawa nchi yetu ya jirani hii hapa. Na baada ya kwenda kupatana ndo hivyo sasa. Alafu ndo akaja sasa huyu mfalme wa wapi? Mfalme wa Shishaki. Na aliruhusu kabisa, jamani njooni sasa. Dingi amesepa, alikuwa anawabania msije kwetu. Sasa njooni, njooni tu nini? Tufanye ushirika kati yetu sisi na nyinyi. Sasa walivyokuja, Shishaki alikuja akachukua, Biblia inasema akachukua hazina za nyumba ya Bwana na hazina za nyumba ya mfalme, akazichukua zote. Akazichukua pia ngao zote za dhahabu alizozifanya Suleiman. Mtoto huyu alikuwa hajui baba amepambana kiasi gani mpaka uchumi wa nchi yake ukakaa vizuri, lakini yeye anachokifanya amekuja kuchukua hivi. Nani huyu? Shishaki huyu. Na mstari wa 28 anasema ikawa kila wakati mfalme alipoingia nyumbani mwa Bwana, hao walinzi walizichukua wakazirudisha tena katika chumba cha walinzi. Hizi ni za shaba, baada ya kuwa Shishaki amekuja kuzichukua, ambaye huyu mfalme alitumia merikebu ya baba zake, zile merikebu za babake kwenda kupatana na huyu ambaye alikuwa ni adui wa baba yake Sulemani. Kwa hiyo ilionekana kama Sulemani alikuwa hana akili vile. Katika utawala wa Sulemani alipokuwa hataki ushirika na watu wajinga wajinga ambao watamkwamisha katika maendeleo yake, ilionekana ni kama hana akili vile. Ila alipokuja kuingia mtoto mwenye akili ndo akaanza kutumia zile hazina za baba yake. Akaanza kwenda kufanya urafiki na nchi jirani ambazo baba yake ndo watu wale walikuwa ni maadui zake. Alikuwa hana shida. Mtoto ameingia. Mtoto mwanadiplomasia huyo. Sema Dingi alikuwa anazingua, sasa mimi wacha. Ni wakati Dingi alisema hapa sitaki mtu ambaye ni kibaraka wa nchi zingine. Hapa nataka watu ambao tutajenga ukweli hii nchi yetu. Kama mfalme wetu alivyokuwa anasema ambao tutajenga kweli hii Afrika yetu. Lakini sasa alipoingia Rehoboamu, mapicha picha yake ndio hayo. Kwa sisi kama wana Dom Battalion hatutakubaliana. Ndio maana nikasema mwanafunzi bora Ambaye alikuwa anamfuata vizuri master wake hawezi akakubaliana na kitu chochote kile. Kwa falsafa zote za kiongozi wetu, falsafa zote za mfalme wetu, sisi tutazienzi. Siwe kama Mtume Muhammad alivyosema kwamba nikiondoka kizazi cha tatu baada yangu watakuja watakuwa sio mimi na watawagawanya Waislamu. Na ukweli kizazi cha tatu kilikuja, ndo pale yakagawanyika madhehebu, napata Ahmadia, apata Wasuni, apata Washia. Kadhalika Mtume Paulo pia aliongea hili, nimeliongea pale mwanzo. Kwa na alipokuja alisema, ninajua baada ya kuondoka kwangu watakuja mbwa mwitu wa kutaka kurarua kundi. Na mfalme wetu alipoondoka tuliona mbwa mwitu wameshaanza kujitokeza, wanaopinga waziwazi hadharani, hapa alikosea, hiki alishauriwa vibaya, hapa alifanya vitu vya ajabu ajabu. Jamani, historia huwa inajirudia. Biblia imeelezea vizuri zaidi hapa. Kumbuka, historia huwa inajirudia, ina kawaida ya kujirudia, ndo kawaida ya historia. Mimi nisiwe na maneno mengi sana, ndio maana uwaga na kuomba sana mwana IBM Channel kuwa unaweza ukatuchangia kupitia hiyo namba inayoonekana hapo kwenye runinga yako, ili tuweze kuwa wanafunzi kweli kweli wa huyu kiongozi wetu au mkombozi wetu Magufuli. Hatutakubaliana na mtu yeyote anayetaka kwenda kinyume na mfalme wetu. Hatuko tayari kukubaliana naye. Sisi ni wanafunzi waaminifu, tumeamua kujitolea. Angalia leo hii China kama China, hawa wakina Xi Jinping ni wanafunzi waaminifu kwa Mao Zedong, mtu aliyeishi miaka ya zamani. Ndio maana China leo imeweza kuendelea, kwa sababu Mao Zedong ndiye aliyeleta huo mfumo wa ujamaa pale China na kujitegemea. Akasema no, hatutaki kutegemea watu wengine, hatutaki ushenzi wa watu wengine, tuko tayari tuijenge nchi yetu. Na viongozi wengine waliokuja hao wakina Xi Jinping ni wanafunzi watiifu waaminifu kwa Mao Zedong. Mao Zedong kwa miaka ile aliyokuwa ameishi, alichokuwa ameifanyia China mpaka walimpa cheo cha uungu ambacho sasa huyu Xi Jinping hajapewa hicho cheo. Lakini Xi Jinping amefikia kwenye cheo cha rais wa milele kwa sababu Mao Zedong alikuwa rais wa milele ndani ya China. Kwa ndo amefikia kwenye hicho cheo cha rais wa milele. Haikuwa rahisi, ni kwa sababu alikubali kuwa ni mwanafunzi bora wa Mao Zedong. Na hivyo hivyo ilikuwa ni D.O.M Battalion. Yaani maana yake Disciples of Mao Zedong Battalion. Ndio maana China iko pale ilipofikia leo hii. Kwa hiyo hatuwezi tukakubaliana na mtu anayetaka kuleta falsafa zake ambaye anataka kupingana na huyu ambaye alikuwa ni master wetu, yani kiongozi wetu John Joseph Magufuli. Hatuwezi tukakubaliana. Kwa hiyo mimi nikushukuru kwa kuendelea kutusapoti. Hapa tunaendelea, lakini habari ambayo Biblia imeongea ya Rehoboam kuanza kutumia merikebu za baba yake kwenda nchi za jirani kupatana na maadui wa baba yake, jambo la muhimu sana, liweke kichwani. Na hili ndilo neno la Bwana kwako. Nimelisoma kutoka kwenye Biblia. Amen. Barikiwe sana na kushukuru.